Lakini Juma, pamoja na yote, kiukweli mimi sina raha kabisa, yani sina amani rafiki yangu. Unajua siku ya pili sasa hivi Bili hajarudi wala hatujui yuko wapi. Mimi hata sielewi.
Yaani kwa sababu mimi mwenyewe huwezi amini Eva, yani bila nichanganya, kwa sababu nampigia simu hapokei, namtumia meseji yani anazisoma alafu azijibu. Sasa nakuwa nachanganyikiwa. Ah, wale Eva au wale Bili na Naila walishawahi kupinduana, wale washawahi ku ndio maana kwa sababu wote wamechanganyikiwa wale, kwa sababu Naila kachanganyikiwa, Bili kachanganyikiwa, itakuwa kuna kitu hapa katikati watakuwa ni nakwambia. Haya.
We, wapinduke wapi? Hakuna lolote pale lilotokea ndugu yangu. Wewe unajua yule Naira mimi mshikaji wangu sana, alafu vitu vingi alikuwa ananiambia. Yaani pale hakuna chochote kilichotokea. Kama kuna mtu wa kuchanganyikiwa hapa ni Frank. Yaani Frank ndio unaweza kusikia muda wote ti kadondoka. Mambo makubwa ya Juma.
Unasemaje wewe? Hebu rudia kwamba
Ndo mpya hiyo, kama ulikuwa una ndo nimekupa mpya na maganda yake. Sasa ule wako ukanirudisha. Maanake unapenda kurupuka sana mdomo wako. Habari ndo hiyo.
mimi Eva, mimi siwezi kuamini, siamini. Ah, no way. Frenki.
Ngoja sasa mimi nikupe habari moto moto. Sawa eh? Yaani miaka yote hiyo nenda rudi. Aliyekuwa anatembea na Naila ni Frank, sio hata Bili kwa taarifa yako. Kama ulikuwa hujui ndio hiyo nimeshakupa, utatafuta cha kufanya nayo babu.
Ah. Ah. Ah.
Ah, nini? Ayo au?
Oh, eh.
Ndio hivyo.
Wewe umesijua hizi taarifa. Wewe si umekuja juzi tu wewe ni. Eh. Ah, Eva wewe mpana sana wewe. Ah, watu wenye vipara nyewe wambea sana jamani. Frenki. Fule.
Niache mimi namfikiria Bili hapa sasa hivi.